Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu.
Bajeti ya mapato ya ndani ya halmashauri kwa mwaka mzima kwa maana ya mapato ya ndani ni shilingi bilioni 1 milioni 259 milioni laki tano na 25 bila senti kwa mwaka mzima, ambako kwa mwezi tunakusudia tuweze kukusanya shilingi milioni 104 laki tisa na sitini mia nne kumi na sita nukta sita saba, ambapo bajeti yote ya halmashauri na ruzuku kutoka serikali kuu pamoja na mishahara na fedha za maendeleo tunategemea kupata shilingi bilioni 11 milioni 936 na laki tisa na mia tano hamsini na tano bila senti. Na kwa kipindi cha mwezi Julai 2019 hadi mwezi Machi 2020 halmashauri imekusanya jumla ya shilingi milioni 897,413.29 kutoka makusanyo yake ya ndani. Hii ni sawa na asilimia 65.83 ya bajeti ambayo ni shilingi bilioni 1 milioni 259,525 bila senti. Hii inaonyesha kuwa kwa miezi 9 sasa, kuanzia mwezi Julai hadi mwezi Machi, makusanyo ya ndani ya robo ya tatu hayakufikia lengo, kwani tulipaswa kukusanya shilingi milioni 944 643,750 bila senti, sawa na asilimia 75. Hivyo tumekusanya chini kwa asilimia 9.17. Na hii ni kwa sababu ya athari mbalimbali za vitambulisho vya wajasiriamali. Mifugo mingi kwa sasa inahama kutoka halmashauri ya Mpimbwe kwenda maeneo mengine kwa sababu ya ukosefu wa malisho, lakini vile vile msimu wa mazao haukuwa mzuri, na kwa sasa hali ya ugonjwa wa korona inaweza pia ikadhoofisha zaidi hali ya ukusanyaji wa mapato.
Mlele na Mpimbwe hatujafanya vizuri katika robo hii katika ukusanyaji wa mapato. Naelewa tunakusanya sana kwenye mazao, lakini pia msimu wa mvua umetuathiri. Kwa hiyo naomba ile timu ya mapato kama ambavyo imepewa nafasi na tumeiongezea nguvu, tumeweka task force ya kwetu pia ili muweze kusaidiana nayo katika kuhakikisha mnasimamia swala hili. Swala la mapato, hatuwezi kuendesha halmashauri bila mapato. Swala la mapato ni swala la muhimu la kulisimamia na kulizingatia sana. Mkoa wetu ni kati ya mikoa ambayo nchini inakusanya kidogo, lakini bado tuna mahitaji makubwa kutoka serikali kuu ambao tunahitaji fedha nyingi kwa ajili ya utekelezaji wa miradi. Ina maana wanazokusanya wengine wanaendelea kutubeba wakati sisi tunachangia kidogo sana. Kwa hiyo ninashauri tupambane angalau kwa hatua ambazo tulikuwa tumezifikia tuweze kuinua mapato yetu kwa mwaka huu.